Bana mtazamaji wa Nish TV, karibu tena, ni wakati mwingine bana, leo tunafungua page mpya. Nakwambia The Counter Book ni show ya kijanja. Bana leo tumefika hapa ni Mwenge. Na moja kwa moja hapa tupo hapa ni kwa Mabegi Tanzania UK. Bana tumekuja kumcheki mshikaji wetu hapa. Tuna mawili matatu ya kupiga naye story na I wish utapata kujua. Ni kama unavyoona tayari ukishasikia jina lenyewe ni Mabegi, huna haja tena ya kuuliza. Mabegi yapo kama yote. Bana leo tunaenda kupiga naye story moja mbili tatu kwa ndani ya The Counter Book bana, leo tunafungua naye page. Tunakwambia kila siku tunafungua page moja kwenda page nyingine. Sasa leo tunafungua nayo page, huyu ni mfanyabiashara na tunakwambia siku zote believe in doing. Yeah, believe in doing. Na moja kwa moja bana tunaenda kumsikia kupiga naye story. Bana mambo vipi?
Safi bro, mambo vipi?
Mambo ni shwari. Unaendeleaje?
Mimi niko poa tu, habari ya wewe bana?
Habari ni nzuri, za harakati nini?
Harakati fresh ya see, karibuni sana bana.
Asante bana, Nish TV leo tumekutembelea na leo tumefungua page na wewe. Kwa mtazamaji anayekutazama anaishi kujua wewe unaitwa nani?
Mimi kwa jina la Instagram naitwa Mabegi UKTZ.
Bana anaitwa Mabegi Mabegi?
UKTZ.
Yes, anaitwa ni Mabegi UKTZ. Bana anaitwa ni Mabegi_UKTZ. Kwa nini Mabegi_UKTZ?
Tunafanya hivyo kwa sababu ili mtu anapotusearch pale Instagram inakuwa ni rahisi pia kutupata kwa haraka, kwa sababu pia mabegi yako mengi, ila mabegi bora unayapata wapi? Hiyo ndo changamoto. Kwa hiyo pale unaweza ukasearch Mabegi UKTZ ndio ikakuletea mabegi yaliyo bora. Ukitembelea ile page yetu inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo ndo maana tumeita hilo jina kidogo.
Kwa mimi nikwambie tu kwamba mabegi ni mengi, lakini mabegi tunasema ni mabegi_UK_TZ. Ndio maana yetu hapa bana, leo tuko naye tunapiga naye story. Na kweli naangalia hapa, nikiangalia mzigo ni OG kabisa. Oya mwanangu aoneshe hapa. Unaona hichi kibegi hichi? Unaona hii chuma hii? Kuna wale wanangu wale wanaendaga airport wanatutisha wale. Unaona hii chuma hii? Sasa mimi kwanza natamani tuanzie hapa. Hivi huwa tuseme unapata changamoto gani? Kwa mfano mteja anakuja na rangi ya begi fulani hivi, nalitaka rangi fulani, alafu kwa wakati huo una, yani huwa unajisikiaje, unapata changamoto gani?
Sasa mteja unajua unampokea mteja anavyokuja. Na mteja anaweza akaja labda anataka, mfano labda anataka rangi ya kijani. Alafu wewe una rangi labda nyeusi kama hii hapa. Kwa hiyo sasa lazima umpe option mbili. Kwa sababu ile kijani haipo, utampa option ya hii nyeusi na utampa faida zake na nini. Kwa hiyo unajitahidi usimpoteze yule mteja. Kwa hiyo sasa ushawishi wako ndo utasaidia yule mteja kufanya nini? Kununua.
Kuchukua na kununua.
Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Ushawishi tu. Ila unakuta begi ni lizuri pia, lakini sasa yeye amependa rangi. Kwa hiyo ushawishi wako.
Unajua kuna wale abiria kama sisi ambao yani ukiambiwa unaenda kupanda ndege yani unajitutumua kwamba nami kwa sababu sinaonaga marafiki kule wanasukuma vile vibegi fulani. Kwa na mimi nakuja nataka kama kile, yani unajua pale kila mtu ana miemko yake. Lakini leo nataka tuzungumzie, kuna ile watu wengi wanaamini kwamba kufanya biashara ni kazi nyepesi sana. Yaani kuna mtu anaamini kwamba leo anafili kufanya biashara kwamba leo naweza nikaamka nikafanya business ni sawa, lakini kuna moja tukijaribu kuangalia trend, unajua kila siku dunia inabadilika. Utandawazi ni mkubwa. Kwa mfano wewe leo umefika umeleta begi la namna hii, alafu mteja ameenda akaangalia begi jingine mtandaoni, alafu wewe kwa wakati huo huna, alafu ndo anakuja anaulizia kwako. Wewe kwako wewe unafanyeje?
Sasa mteja pale ameliona mtandaoni. Sasa mimi nitamuomba anionyeshe picha aliloliona ni lipi. Sasa lile aliloliona sina. Nachotakiwa kufanya ni nini? Ni kumpa option nyingine ambayo ni bora zaidi kuliko ile ambayo amenionyesha mimi.
Unajua kuna mtu anaweza kaliona kwamba alikuwa analisukuma Magwaya kule Ulaya, alafu anakuja na kuuzia, wa mwanangu mabegi_UK, naomba begi kama la Magwaya. Kweli unamuelewaje?
Sasa huyo sasa si unajua tayari ameshaona Ulaya tajiri, alafu hapo yuko Bongo.
Sasa hizo ndo baadhi ya changamoto tunazozisemea. Unajua bana, mitandao hii yani iko kwa speed. Yani leo kampuni inaweza ikatoa product ikapost, alafu mtu akaona. Sasa unajua kuna watu yani yeye yupo tu kwenda na fashion, kwa maana mimi nataka kama ile. Hivi watu kama hao unawaambiaje?
Yaani mtu akija anataka begi ameliona Ulaya tajiri, kwa Bongo sasa itakuwa ni kipengele.
Inakuwa ni kipengele.
Kwa hiyo sasa inabidi tumpe hizi za Bongo ambazo angalau inafanana na ile aliyoiona kule. Lakini kusema anataka ile ile kama ya Ulaya itakuwa ni ngumu, anaweza akazunguka Bongo nzima alafu akakosa. Kwa hiyo bora umpe bora ambayo inafanana na ile, lakini sio kama ile.
Sawa kabisa. Sasa huwa tunaamini kwamba kwenye kufanya business kila mmoja lazima ajue kwamba kuna kupata mpunga, kuna kupata nini na nini. Sasa mimi leo naomba sana sana tubezi sana kwenye changamoto. Unajua changamoto najua zipo nyingi. Mimi moja naweza nikaitaja. Kwa mfano uko na begi letu zuri kama ile. Hebu muoneshe mtazamaji kwanza. Aone begi kali hapa, begi fulani hivi ya kusukuma, yani kwanza ina mambo fulani, kibegi kidogo ni unasukuma. Sasa anakuja analitaka, yani begi analitaka begi kama hili. Alafu bei sasa unamwambia bana hili begi kama hili, unamwambia kiasi kadhaa. Alafu anakuambia yani kwa hiyo mimi sina na shilingi kadhaa. Hivi changamoto kama hii na zingine wewe unazisolve vipi?
Sasa mteja akija hivyo, mfano labda amependa hii begi inauzwa labda 250,000. Lakini mteja amekwambia mimi nina 200,000. Kwa sababu sisi hapa dukani tuna option ya mabegi tofauti tofauti na bei ziko tofauti tofauti. Kwa sasa utajitahidi kumuonyesha option ya bei ile aliyoko nayo. Akishindwa ile bei ambayo sasa hii anataka hii, lakini sasa hii hana hiyo bei, utamuonyesha option nyingine ambayo ina kizi ile bei yake. Sasa kama hana kabisa, huwezi kuuza kitu kwa bei ya hasara. Kwa hiyo sasa inabidi umwambie hii ndo bei fulani. Sasa kama amefika huko, unamwambia huko hailipi, unampeleka huko. Akikataa basi hakuna namna, huwezi kuuza kitu kwa bei ya hasara.
Kweli changamoto ni kubwa, kwa sababu mimi kama mimi hata nikija hapa nitakwambia mimi nalitaka hili. Kwa sababu gani? Yaani hapa unajua kuna kamalingo fulani hivi. Yaani mtu unaweza ukaamua ukaning'iniza huko alafu unasukumia, lakini mimi ukisema unanipa hili alafu nikiangalia naona mbona kama hii nilikuwa nalo juzi kati hapa nipandia treni eh? Kwa hiyo sasa ni kama lipo kila mahali. Okay, hiyo ni moja ya changamoto kwamba mteja anakuja ameshindwa na bei. Changamoto zingine ambazo most unakutana nazo ni kama zipi?
Sasa kwa sisi hapa tunakutana na changamoto kama unajua mteja anaweza akaja ndo kama hivyo ulivyosema bei yake ni pungufu, au amekuja na rangi zake za mabegi ya Google huko, sasa unakuta hauna. Kwa hizo changamoto yani tunampokea mteja anapokuja. Sasa mteja akija ndo tunampokea, tunajua tunamshawishi vipi, tunamuelekeza vipi, tunampa rangi gani. Umeona? Kwa sababu mteja anahitaji, mteja kwetu ni mfalme. Kwa hiyo lazima tumpokee, tumbembeleze, tumshawishi. Yaani unajua biashara ni ushawishi. Nategemea na ushawishi wako sasa. Changamoto ni nyingi sana. Ila changamoto tunazitatua si wenyewe pale ambapo mteja anapofika dukani. Mteja akishafika dukani tu, unajua namna ya kumbembeleza na kwa sababu bana uruhusi mteja aje uache pesa bana. Pesa ni lazima.
Pesa ni muhimu.
Ni muhimu, ndo kitu ambacho kinachotakiwa kifanyike, lakini sio mteja aje umwache. Hiyo ni ngumu.
Ni ngumu sana kumwacha mteja. Bana mtazamaji wa Nish TV, nikwambie bana kama unajiunga nasi. Kipindi bana nikwambia ni The Counter Book bana, hii ni show ya kijanja. E bana, leo tumefungua page. E bana, tuko hapa na mmoja wa wafanyabiashara leo tumemtembelea na usi mwingine ni mabegi_UK_TZ bana. Mabegi makali yanapatikana hapa na leo tunapiga naye story bana. Tumeweza kufungua page. Sasa bana, mimi nimekuelewa vizuri. Lengo tunatafuta maokoto. Lakini sasa unajua kuna ile namna mtu maybe nyie mnaweza kukuta mnafungua let's say saa 2 asubuhi alafu mmeweka muda wa kufunga ni saa 10 au saa 2 usiku. Sasa kuna wale wateja kama sisi, yani mida yetu, yani safari zinakuja vupa bila mpangilio. Alafu nimepita ghafla nimeona naitaka begi kama lile. Alafu imefika muda fulani hivi nawapigia simu. Unajua watu wengi sana tunaweka access za namba na nini. Alafu nakupigia wa mabegi_UK_TZ, vipi naweza nikapata mzigo saa 4 hiyo? Mtu kama unamfanyaje?
Sisi bro, nikwambie kitu. Kwanza kitu kinachoitwa delivery kwetu ni faster sana. Yaani hata kama uko wapi, hata umepiga simu labda tushafunga, si tunafungua kwa ajili ya mteja bro.
Mnafungua tu.
Tunafungua hata kama tumeshaenda nyumbani inabidi turudi tuje kufungua ili mteja aweze kupata ile delivery. Yaani delivery hata ukiwa wapi, haina hata haja ya kuja dukani. Ili mradi si mabegi yetu yote, picha zetu zote tumepost Instagram. Kwa hiyo unaweza ukaingia pale Mabegi UKTZ ukachagua begi zako pale, uko wapi ukatuma tu picha WhatsApp. Oya, hii mimi nahitaji hiyo, niko sehemu fulani. Aisee, ni chap sana. Ni kwa haraka yani.
Kwa hiyo kumbe hata ukiwa ushafunga lakini mteja akija mzigo chap.
Yaani hata kama umepiga simu saa 8 ya usiku, bro, ni faster. Tunafungua kwa ajili ya mteja.
Eh bana, nikwambie huyu ni anaitwa bana ni Mabegi bana _UK_TZ, nakwambia anytime T wewe ukirequest mzigo unakufikia, haijalishi amelala lakini simu akipata tu chap kwa haraka inakuwa imefika. Sasa unawaambieje wale wote? Kuna watu wana shauku, yeye anataka yani, mimi nataka niuze mabegi, akiamini kwamba ni kazi nyepesi. Wewe unamwambieje?
Yani kwanza inabidi asiwaze kwanza kuuza. Inabidi afanye kwanza uchunguzi. Unajua biashara yoyote bana lazima ufanye research. Usione labda mtu ameweka mabegi yake mahali ukajua ni rahisi. Hamna mambo marahisi ese. Fanya uchunguzi kwanza. Hata yule muuza chips unaweza ukaona anauza biashara yake haraka haraka, lakini pia anapitia changamoto sana. Hamna biashara ambayo haina changamoto.
Kwa unabidi kwanza ufanye tathmini ujue ni watu wangapi wanasafiri, wanaenda wapi. Bana, mimi nikwambie tu hayo ndo mazuri na mengi tumeyapata kutoka kwa mshikaji wetu anda. Sasa bana, tukiwa tunakaribia kumaliza, tumia nafasi hii kuongea na Watanzania na washikaji na watu wote wanaokutazama bana, unawaambia kitu gani? Wewe kama mabegi_UK_TZ unawaambia nini? Unahitaji nini kutoka kwao?
Asemi ninachoweza kuambia bana, mabegi ni mengi sana. Ila mabegi bora unayapata wapi? Mabegi imara unayapata wapi?
Hilo ndo swali.
Yaani mabegi ni mengi. Mabegi ni mengi sana.
Ila imara unapata wapi?
Imara unapata wapi? Kwa sababu kuna mabegi ambayo unaweza ukanunua siku mbili tatu likamwaga, umefika airport pale limemwaga nguo. Yaani na ndege ndo inaondoka, alafu begi limeharibika zipu. Kwa hiyo pia hizo changamoto tunakutana nazo sana, lakini sasa tunawashauri wateja waingie Instagram pale, tafuta mabegi_UKTZ, alafu wewe follow pale. Nani namba zetu ziko pale. Asi tuna mabegi ambayo ni imara sana. Uzuri sisi tunazingatia mabegi ambayo ni bora na imara. Hatuuzi tu mabegi, tunauza mabegi bora na imara. Na pia tuna warranty. Mabegi yetu mengi yana warranty ya miaka 5 mpaka 10. Unajua mtu akiweka warranty ya kitu chake maana yake ni kitu kizuri.
Kwanza najiamini.
Kwanza anajiamini. Kwa hiyo yani tunajitahidi sana kufanya vitu kama hivyo bro. Yani tuko serious sana kuhusiana na hizi biashara. Kwa sababu tunaamini mtu anapotoa hela yake anahitaji kitu kizuri. Umeshaona eh?
Ndio.
Kwa hiyo sasa sisi tunajitahidi kuuza kitu kizuri.
Sawa. Mimi naomba tukiwa tunakaribia, naomba umfungulie mtazamaji ili begi aweze kuliona kidogo, aweze kuliona lilivyo. Unajua kuna watu wameona kwamba kitu, hem, mfungulie kwanza aone likoje. Hilo ni begi dogo, naomba nishike mimi, naomba nishike. Unajua vitu bwana hivi.
Unaona kama hii hapa. Hii hapa ni begi ambayo inatumia lock. Yaani ni moja ya begi ambayo ni imara sana yani. Alafu bei yake imechangamka vibaya mno. Ukiona mteja amebeba hii begi maana yake anajua vitu vizuri. So hatumaanishi kwamba tuna mabegi mabaya, ila tuna yale mabegi ambayo ni imara zaidi na ni bora. Kama hii ni material aluminium inayotumia lock kufunga. Hii haitumii zipo.
Okay.
Hii inatumia lock.
Hii inatumia numbers, tunasema lock and password, kila kitu hapo. Anatuonesha sasa namna gani unaweza ukafungua ukaweka vitu vyako na ukamake sure una secure.
Unafungua hivi yani mfano 00 hapa. Hii tunafungua na 00. Na ina sehemu nyingi sana, unaona eh? Ina sehemu nyingi, unaona?
Tuna
Unajaza nguo huku, unajaza nguo huku, unabana. Alafu pia ni begi moja kali sana na imara sana. Alafu begi hii hapa, umeona? Begi hii hapa unaweza ukapanda juu. Unaona eh?
angalia chuma hicho, anapanda juu mwamba na kilo zake, lakini ngoma iko vile vile, hata haifanyi chochote.
Unapanda juu. Bado begi imebaki iko vizuri na imara sana. Mimi nawashauri tu kama uko mbali umeona hizi video zinatembea Instagram bana, follow page yetu tu. Mabegi UKTZ ndo habari ya mjini.
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri sana na imani mtazamaji, hii page imekuwa ni maalum sana. Unajua kuna wale washikaji zetu, wadau wetu wa most wanajiuliza nataka begi kali la kusafiria na kutembelea, wanajiulizaga ni wapi? Sasa tumekufungulia page bana, huyu ni mabegi_UK_TZ bana, anapatikana hapa Mwenge, mabegi yake yako fresh OG, pita pale kwenye page yake mcheki na mambo ya delivery yako.
Yaani swala la delivery.
Sana sisi bana leo tu kizembe, hii chuma tunaondoka nayo hii. Tunamuonesha kwamba sisi hatuondoki kizembe, yani tayari tunaondoka nayo hii, tunaenda nayo kwenye mbanga zetu bana. Nikwambie mimi langu jina naitwa Tola Boy, yani TALLERBOYMC. Mwenyewe Tola Boy, unaweza ukanipata kwenye mitandao ya kijamii, lakini unaweza ukawacheki. Anaitwa ni mabegi_UK_TZ bana, wacheki kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kikubwa ambacho sisitiza, delivery ipo, hata akiwa amelala delivery.
Delivery muda wote, 24 hours delivery yase. Follow page yetu tu pale yani ni uhakika.
Unyama ni mwingi.
Unaweza ukafika Mwenge ukatupigia simu. Tuko kituo kipya cha mabasi hichi hapa.
Fresh sana. Wako bwana, ni stendi mpya hii ya mabasi na sisi tumekwambia tumefika hapa, lazima tufungue page moja kwenda page nyingine. Guess what? Next page atakuwa nani?
Bana, kumbatia Nish TV. Behind the camera mwanangu mwenyewe Nish Lens. Bana, nikwambia until next time. Bye bye.